Ubinafsishaji wa bandari au uendeshaji wa baadhi ya maeneo ya bandari umekuwa ni mfumo uliopata umaarufu hivi karibuni. Mifumo hii sasa imefika katika pwani za Afrika. Bandari kubwa za Afrika Mashariki zina uwezo ufuatao katika mizani ya TEU, yani 20 foot equivalents, makasha ya kusafirisha bidhaa ya futi 20. Ili kuweka hili katika mtazamo halisi, tulinganishe uwezo wa Shanghai. Shanghai kwa siku 5, Dar inashughulikia kwa mwaka mmoja. Shanghai kwa siku 10, Mombasa inashughulikia kwa mwaka mmoja. Bandari 10 kubwa zaidi duniani zinapatikana katika nchi tatu: China, Singapore, Uholanzi. Bandari za Tanzania na Kenya zinakabiliwa na changamoto zilizofanana kama vile msongamano, miundombinu uliopita na wakati na ushindani mkubwa kutoka bandari nyingine katika eneo hilo. Bandari za kisasa zinahitaji uwezo wa kufikia uchumi wa hali ya juu, yani economies of scale, na kuhudumia meli zenye makontena makubwa ambazo zinaathiri sana biashara za kimataifa. Kimsingi, huwezi kuwa kitovu kikuu cha biashara na vifaa bila miundombinu na uendeshaji wa bandari kubwa.